Lara, nilikuwa nakutafuta. Kiukweli Lara, kuna malalamiko yako ambayo yamenifikia. Na haya malalamiko sio mazuri. Unawezaje kumrusha Paulette pesa yake baada ya kukufanyia kazi yako ambayo uliitaka? Unajua yule anafanya biashara eh? Ni vizuri ukawa unamlipa pesa yake bwana. Unajua hao watu wafanya biashara unapomkwamisha hata kidogo tu, ni kwamba umekwamisha biashara nzima. Lara, mbona unashindwa kuwa na roho ya kibinadamu? Unajua nilijua una pesa. Kama hauna basi hata mimi naweza kukukopesha na kisha ukanilipa taratibu. Eti unasema? Yaani Paulette amekuja kukuambia wewe? Anafikiri kwamba akikwambia wewe ndo nitatoa hiyo pesa. Sio kwamba sina pesa. Michelle, unanijua vizuri. Mimi nina pesa. Lakini sijataka kumpa kwa sababu ya mdomo wake. Mdomo unamponza na bado halitambui hilo. Unajua yule mwanamke namshangaa. Ananitambaza chuo kizima na bado haoni kama hiyo inatosha. Bado amekuja kukufuata wewe na kukwambia. Haya basi, wewe utamlipa kwa sababu wewe mwenye pesa kuliko hata nilivyokuwa nazo mimi. Hivi Lara, una matatizo gani? Yaani katika kila kitu lazima kuwe ni tatizo kwako. Kwa nini usikubali tu kwamba wewe huna pesa kwa sasa? Unaonekana kabisa kwa sababu hata hela ya mafuta yenyewe unagongea gongea tu. Lara, niamini mimi, hii aibu ambayo unajitia hapa chuoni haitokufikisha mahali popote. Ulizoea kutengeneza heshima, lakini watu kwa sasa hivi wanakuona kama mpumbavu, kama usiyekuwa na akili timamu, ni kama umechanganyikiwa. Hulioni hilo wewe? Michelle, unanikosea adabu. Unanikosea adabu mimi kuja kukuambia kwamba nataka unisaidie hela mafuta kidogo alafu nitakurudishia benki yangu, kadi yangu imemezwa. Sio kwamba sina pesa. Unatakiwa ujue kutofautisha. Michelle, usiniingilie katika mambo yangu. Usije ukaleta mapambano na mimi, kwa sababu mwisho wa siku hakuna mahali popote utakapofika. Michelle, unajiona mjanja sana. Kwa hivyo visenti ambavyo uko navyo, tambua kwamba mimi ndo nilianza kukuonyesha jua na sio mimi kunionyesha wewe jua. Zuzu wewe. Kama pesa unayo, nenda kalipe madeni ya watu bwana. Zuzu mwenyewe. Unaenda wazimu nini wewe? Unamtishia nani? Unafikiri mimi ni kama hao kina Siara uliokuwa unatishia? Mimi Michelle bwana, najiamini. Pesa ninayo, nguvu ninayo na kila kitu ninacho. Unategemea pesa za babako ambaye babako tunajua kwamba amefilisika? We nani bwana? Eh? Kwanza na kamchepuko kadogo, kaa ukijua hilo. Na siku ukijua makamasi atakutoka. Na ukitaka kujua vizuri, kaa na watu uzungumze nao. Mwenda wazimu wewe. Unasema? Wewe umemjuaje baba yangu?
Namtaka mtoto wangu. Nimeambiwa yuko huko ndani kwako. Unatoka wewe na kichwa chako kikubwa kama vile tikiti maji, bila kutoka na Mishi. Mishi ni mtoto wako. Sasa hivi umeanza kumtumia mtoto wangu ili aweze kukiuka masharti yangu. Hebu mwambie Mishi nataka nizungumze naye sasa hivi, na ni mama yake anataka. Hawezi kufanya kitu chochote kile kwa sababu niko hapa na hakuna mahali popote ninapokwenda mpaka atoke huko ndani aweze kuja kuzungumza na mimi. Na ninapomuita mtoto wangu, sitaki ufungue mdomo wako hata kidogo.
Hapa ni nyumbani kwangu. Bado hutakiwi kupiga kelele kama hivyo. Sio kila wakati ninapokunyamazia unaniona mimi kama mjinga. Huyo mtoto wako hapa hayupo. Nenda kachagua sehemu nyingine ya kuweza kumtafuta. Ni kweli alifika hapa na nilimpokea kama binti yangu. Nisingeweza kumwacha kalale huko barabarani baada ya yote yale ambayo uliyoyafanya. Ulitaka nifanyeje? Sikiliza nikwambie Mama Mishi, mtoto wako ni wa kwako na unatakiwa uzungumze naye wewe. Wacha kuwabebesha watu wengine mizigo.
Sasa wewe ndo unataka kujidai kwamba wewe ndo una malezi yaliyopita hii dunia. Wewe ndo unajua kulea watoto kuliko mtu mwingine yoyote. Wakati wa kumjaza mtoto wangu ujinga, umemjaza Mishi ujinga, umemleta hapa aje wewe mfanyakazi wako. Wao watoto wako wakubwa wajinga wanaojitembeza huko. Sikiliza nikwambie Mama Tanya, kwa usalama wako sitaki Mishi akae hapa. Sitaki aharibike. Sitaki aje awe mtoto wa ajabu kama hao wa kwako. Nataka mtoto wangu aweze kurudi pale nyumbani na aweze kunisikiliza mimi kama mama yake. Wacha nikwambie tena, unisikilize kwa makini kabisa. Mama Mishi, mimi nawaheshimu watoto wangu, nawapenda na kuwaombea kila wakati. Siwaekei laana kama unavyomwekea Mishi. Mishi ni binti mzuri, natamani pia kama angekuwa ni mtoto wangu wa kumzaa. Lakini wewe unamkosea mtoto wako. Huwa unaongea vitu vibaya Hata ufikiri mtoto wako anajisikiaje. Mimi sio kama wewe. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuweza kuniambia maneno kama haya. Unaniambia maneno gani? Yaani wewe ndo unajua kulea kuliko watu wengine. Nitapiga vinyu wewe. Kaa katika mipaka yako, usivuke mipaka yangu hata siku moja. Mtu mzima unafanya vitu vya watoto. Angalia usije ukavunjika, kwa sababu kuunga kwako kutakuwa ni kwa shida.
Hichi chuo kinachekesha. Kila mtu ana stress zake. Umemwona Sierra alivyopita? Yaani ni kama ana vita na mtu. Ni nini kinaendelea? Kundi lao linanichekesha. Kwa sasa hivi hata wasemeshani. Nadhani sasa hivi mambo yameshafika sasa penyewe. Nilikwambia hawa hawana muda. Yaani watawashiana moto ambao sijui itakuwaje. Unaona sasa? Kila mtu yuko zaga la bagala. Hata darasani si umeona kwa sasa hivi wametengana. Kweli mambo yanaharibika.
Kinachekesha kweli kweli rafiki yangu. Angalia sasa hivi wanakula kafeteria kama tunavyokula sisi. Walikuwa wanajidai wanakula mahoteli makubwa, kumbe hata wengine walikuwa hawana pesa bwana. Bora mimi na wewe tulianza kama tulivyoingia na ndivyo tunavyomalizia. Unajua, yani nilikuwa kidogo yani nichanganyikiwe nao. Nilikuwa naona group lao ni la thamani. Mtu ukijiunga unaonekana wa thamani, kumbe ni upumbavu mtupu, upuuzi. Yani kiukweli, Doli, asante kwa kunifumbua macho.
Unajua Ria, tatizo lako lilikuwa ni nini? Ngoja nikwambie ukweli. Wewe changamoto yako kubwa ilikuwa ni kutaka kuwa kama wao. Unapokuja chuoni, kila mtu ana maisha yake. Kila mtu ametoka nyumbani kwao. Watu wanazipata pesa sehemu tofauti tofauti. Wengine wana vibabu vyao. Si umesikia? Kama Maya anasikia na kibabu kinampa pesa hatari. Unakuja unashindana na mtu kama yule. Hujui anapotoa pesa zake wapi. Hiyo lazima iwe ni tatizo. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine ufikirie, rafiki yangu.
Sikatai, ni kweli niliingia katika ulimbukeni na nilitamani kuwa kama wao. Wakati mwingine nilijibeba hata mimi nikidhani kwamba naweza kuwafikia, kumbe wala. Kila mtu kweli ana mahali anapotoa pesa zake. Usitamani pesa za mtu kabla hujajua anapotoa. Yaani kama ukimuona kama Maya, unamwona kama ni mtu mwenye akili timamu, lakini kumbe hana akili timamu. Hata hao wana kikundi wenzake nina wasiwasi nao. Angalia kina Richard, wameamua kukimbia na kina Tanya. Amebaki huyo Raki kama mwanaume asiyejielewa.
Nataka nijue ni maneno gani yale ulikuwa unamwambia mama yangu? Sikiliza nikwambie tena, unisikilize kwa makini, usije ukasema baadaye kwamba John sikukuelewa. Lucy, mimi John sihitaji mtoto yoyote kwa sasa. Nimeshakuwa ni mtu mzima tayari, nina watoto wawili wananitosha. Hao wawili tu wananipeleka kizungumkuti, na sina haja ya kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo usinipeleke kwamba unataka kuja kuzaa na mimi wakati nilishakwambia.
Hivi mbona sikuelewi? Sikuelewi hata kidogo. Hutaki mtoto? Inakuwaje? Yaani unataka mimi nizeeke tu hivi? Sina mtoto yoyote. Sikiliza nikwambie John, acha kuwa mbinafsi. Acha kuwa mbinafsi kabisa. Wage unafikiria na wenzako. Yaani unataka mtoto, hutaki kuzaa na mimi. Unataka kuzaa na nani? John, unalala na mimi hapa kila wakati. Mimi ni mjamzito kwa sasa.
Unasema nini? Wewe ni mjamzito? Mimba ni ya nani? Nataka kujua hiyo mimba ni ya nani sasa hivi.
Ah, wewe bwana vipi? Mbona unataka kunichanganya sasa hivi? Mimba ni ya nani? Ni ya nani tena? Kwani wewe unafikiri ni ya nani? Ni mwanaume gani ambaye nalala naye hapa kila wakati? Ina maana nalala na shangazi yangu ama mjomba wangu? Unanipigia nini bwana? Mimi nimekosea wapi? Hichi kibabu vipi jamani?
Beba kila kitu kilichokuwa huku ndani, kitu chochote ambacho kinaonekana kina alama ya kwako, beba na uondoke. Una mimba yangu, mimba yangu mimi, mimba ya John. Ukiona unaweza kuijua. Ndo upumbavu leo kuwa unamweleza mama yangu kwamba una mimba yangu eh? Kumbe wakati wote huo ulikuwa una wanaume zako wengine ambao unatembea nao, halafu unasema mimba ni ya kwangu. Huoni hata aibu kabisa kuweza kuongea maneno kama hayo?
Mbona sikuelewi? Una mpango gani na mimi? Ina maana ulipanga kwamba unipatie ujauzito na kisha unifukuze? Sikiliza nikwambie John, huyu mtoto ni wa kwako, ni mimba yako. Unawezaje kunifukuza nikiwa na mimba? Ujauzito wako. Huu ni wakati ambapo ulitakiwa ulee mimba yako, lakini sio wakati ambao ulitakiwa ufanye hayo unayoyafanya. Unajua unanishangaza. Kwa nini? Kwa nini unakuwa mnyama? Ina maana alafu unanipiga nikiwa na mimba yako. Huoni hata aibu?
Kabla sija kupiga makofi mengine nikapelekwa polisi kwa sababu hiyo. Naomba uondoke ndani ya nyumba yangu. Unajua kabisa mimi niliwahi kupata ajali mbaya sana, na niliambiwa sina uwezo wa kupata mtoto kwa sababu nilipoteza kila kitu pale. Leo hii unaniambia una mimba.
Baba, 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 ungeniambia mapema. Yawezekana